Akiwa katika ofisi hizo, Rais Magufuli aliyekuwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, Meja Jenerali Gaudence Milanzi, ameshuhudia pembe 50 za ndovu zilizokamatwa kati ya jana Ijumaa na leo Jumamosi jijini Dar es Salaam. Aidha, Dr. Magufuli ameonyeshwa magari yaliyokamatwa yakiwa yamebeba pembe hizo na watuhumiwa 8 wanaodaiwa kujihusisha na mtandao wa biashara haramu ya pembe za ndovu. Rais Magufuli amewapongeza askari wote waliopo katika kikosi kazi cha kudhibiti na kupambana na biashara haramu ya pembe za ndovu pamoja na raia wema wote wanaotoa ushirikiano katika operesheni hiyo, na amewahakikishia kuwa anatambua kazi kubwa wanaoifanya na anawaunga mkono.
Lakini leo nimeona niwatembelee kwa dharura, kwa sababu nilikuwa ninajua jinsi zoezi hili lilivyoanza kukwamishwa
Kwa dharura. Na kweli
kuanzia jana lilipokuwa likiendelea. Walikuwa wanazuiliwa watu wengine kufanya kazi,
ni kweli,
na ninafahamu process yote, mengine sitaki kuzungumza sana, na ilinibidi niingilie jana kwamba ni lazima waendelee na operation, na ninashukuru kwamba angalau hii mizigo imepatikana, kwa sababu meno 50 maana yake walikuwa ni tembo 25 wamekufa, Na zile operation zingine ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi huko, I hope mambo mengi yataonekana.
ni kweli, ni kweli mheshimiwa, ni kweli, na imesaidia sana kweli, 25. Itaonekana.
Kwa hiyo kwa sababu operation bado inaendelea, nilitaka kujiridhisha tu na kuwaona watuhumiwa wenyewe, kwa sababu hata hili jina la Mpemba limeshasikika sana, na ningeshangaa sana kama mngeshindwa kumshika.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo mimi nawapongeza tu, endeleeni ninyi vijana, endeleeni kufanya kazi, serikali ipo. Haiwezekani mali ya asili yetu ikawa inapotea ovyo ovyo kwa sababu ya watu wachache wenye tamaa ya kutaka utajiri wa haraka haraka. Na muendelee kweli, you have all my support.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Ninyi kafanyeni kazi, mimi nafuatilia kweli, na ndio maana mlipokuwa blocked jana kwamba msiendelee na zoezi, maana yake haya meno ya tembo ya leo yasingepatikana.
Kweli kabisa mheshimiwa.
Yasingepatikana.
Umenielewa? Kwa sababu mngeyapataje?
Kweli kabisa. Ni kweli.
Na hawa watuhumiwa wasingepatikana.
Ni kweli.
Na ninajua wengine leo au usiku watapatikana watuhumiwa tena wakubwa wakubwa.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Ni kweli,
Kwa hiyo General, endelea.
ndio,
Ndio maana tumekupeleka Wizara ya Maliasili na Utalii.
ndio mheshimiwa.
General, unaogopa kitu chochote?
Hapana, sio kupiga chini, ikiwa kwa sapoti yako sisi
Basi ninyi fanyeni kazi na ninyi fanyeni kazi. Nitawatembelea siku moja kule.
Karibu sana mheshimiwa.
Hakuna wa kumbakiza, awe mkubwa awe nani, shikeni.
Sisi
tutawashika.
Wala msijali mtu cheo chake, umri wake, dini yake, kabila lake, umaarufu wake.
hatutakuangusha mheshimiwa.
Sheria ni msumeno. Watafuteni wote mpaka watu wawe wakiona tembo anakimbia mwenyewe.